Unafanyaje? Jimbo ati unanitaka, eti unanipenda, unanitaka, eti unanipenda, bwana, unanitaka, eti unanipenda, unanitaka, unanipenda. Kuna maneno nitazungumza leo. Lakini kwanza nachapa ngoma mbili tatu, kuna maneno nitazungumza. Verse what you have.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua.
Yataniki wote nikizipata nini? Nikizipata nini? Mapenzi ya kusema ya akufanyaje? Aliyeumba mapenzi ya kusema kwani shingapi? Kwani shingapi? Mapenzi gharama kweli donda sugu karibu
Ukisha
unafanyaje? Nakudhani we kumbe ni nani? Huyo nani huyo? Wote tugoma yataniki niwe hakuna yataniki nikizipata mitungi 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 nikizipata ni nasema mitungi. Watoto Kigamboni naulizaje kakupenda? Si unapenda? Sijasikia kakupenda. Si unapenda? Kapita. Mapenzi ish, bora nitafute pesa nianze niwe happy na yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua nikizipa. Alright. Niambie kitu Kigamboni. Niambie kitu Kigamboni. Katika maisha kila kitu kinawezekana. Wangapi wanaamini katika maisha kila kitu kinawezekana? Kwa naamini kama mkono moja juu. Safi. Na niwaambie kwamba leo zamu ya mtu fulani, kesho inakuwa zamu ya kwako inafika. Hata kama inachelewa kiasi gani. Nitakupa mfano mmoja. Umeona huko Kigamboni huko? Sasa hivi kila mtu aliyokuwepo kule anataka kuona makazi Kigamboni. Yaani huku wanaona kama asili kisiwa, wanaona kama si paradise huko, lakini the way watu wa kule ng'ambo wanapochukulia huku ni sehemu fulani ambapo yani mtu ukibahatika kuwepo umetoboa kwenye maisha. Lakini kiuhalisia na ukweli zamani haikuwa hivyo. Kweli au sio kweli? Zamani watu huko walikuwa wanachukulia poa sijui. No, sasa hivi mambo yamebadilika sana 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 sana. Nikikupa mfano wa zamani, sisi mimi na marehemu bibi yangu amefariki za mama, tulikuwa tuna shamba huku sehemu moja panaitwa Mbutu.
Naitwa Mbutu. Sasa kipindi hicho ulikuwa unaona kama Mbutu babu kivipi? Shamba kubwa tukadharau, hiyo likachukuliwa likapotea. Sasa hivi jana nilikuwa nazungumza na mamangu, yani tunakumbuka ile shamba letu, tunajuta jinsi Kigamboni kila mtu sasa hivi anavyotamani.
Lishatapeliwa hilo. Hilo lishauzwa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini huku na maeneo sio muongo, na viwanja huku, viwanja tofauti tofauti.
Wapi? Tuambie niwe nafyeka. Niambie tu tunafyeka. Tuambie tu tunafyeka bure. Niambie niwe nafyeka.
Kwa hiyo nataka niwaambie wana Kigamboni kwamba
Niambie niwe nafyeka bure. Nataka niwe nafyeka bure.
maendeleo kama hayo hayajagi bahati mbaya,
Niambie. Aniambie shamba lako liko wapi?
yanatokana na uongozi mzuri wa watu ambao wanaongoza, wanatengeneza miundombinu, mambo yawe mazuri.
Tutaenda kufyeka bure.
Binafsi sitaki niende kushoto wala kulia, kuzunguka na kufanya nini. Mimi namuunga mkono Mama Samia 100%. Asilimia mimi siendi kushoto.
Samia again.
Nikwambie kitu, mimi kijana kama wewe,
Ndio.
mimi shida nilipotoka nyote mnajua. Nikitazama nikiangalia naona huyu anafaa, huyu hafai. Pengine kama mtu hafai, naweza nisije hadharani nikasema hafai, nikakaa kimya tu nikapita zangu buyu. Lakini kama anafaa nasema anafaa. Nitawaambia kitu kimoja, mnisikize kwa makini, maana sema leo nitaongea. Mimi hapa sio sana naimba sawa, lakini yani kuna vitu lazima tuambiane ukweli. Katika maisha tulivyo sisi wanadamu, kiuhalisia na ukweli, na sisi wanaume hapa mashahidi, mara nyingi sana tunapendaga wanaume kuwa viongozi. Kweli sio kweli? Tunatakaga sisi mababu, sisi ndio tuwe yani wenye mamlaka, si ndio? Sasa hebu tuongee kifakti na ukweli. Binafsi mimi hapa, mimi sijalelewa na babangu. Mimi baba yangu hakunilea, nimelelewa na mama yangu. Yaani huyu unayemwona kasimama hapa, bi mkubwa wangu kapambana usiku na mchana kuhakikisha mimi ndo niko hapa na wanangu wa Kigamboni leo tunaimba kwa pamoja. Na naamini sio tu mimi, kuna watu wengi huko nyinyi mnajua mama zetu wanavyotupambania. Kweli sio kweli? Unaamini mama ana uwezo, mama hawezi? Wewe mwenyewe tuniambie kwa dhati katika moyo wako, unaamini mama yako mzazi anaweza kumsaidia hawezi? Kama unaamini mama yako mzazi anaweza kumsaidia, weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili kama unaamini wakina mama na. Yes. Shusha chini. Kwa hiyo Naomi na miji wa watu wengi humu sio kama kila mtu kalelewa na babake. Kweli sio kweli? Sisi tunajua washua. Washua ukishakuwa na bi mkubwa anaweza kapata kichenchele chengine akajikataa. Akamwacha mzigo bi mkubwa, anahangaika, anauza vitunguu, anafanya nini? Lakini mama zetu hawatutupagi. Hawafanyaje? Mimi si mshua na watoto wangu na nina uwezo, lakini mara nyingi naona kaeni kwa mama yenu. Bongo ukija one time show off kama hapa kwenye stage nini? Ha daddy, nimeenda na Rwanda, lakini kukaa nao 24/7 unaona vijana mtachanganya ujue. Wazazi wana uwezo wa kuvumilia na wana uwezo wa kukufanikisha kitu kikafanikiwa. Wa kike, wakina mama. Sasa, yani kwa jicho la mtazamo mdogo tu, ikiwa kama mama zetu sisi ndio walotulea wakatuwezesha, wewe unaniambiaje Mama Samia ashindwe kutufanya sisi tukapata maendeleo?
Asindwi. Asindwi.
Ataweza hawezi?
Anaweza.
Anaweza hawezi? Kama unaamini Mama Samia anaweza, weka mikono miwili juu. Na kama unamuunga mkono, weka mikono miwili juu. Hapo kati sione mikono, weka mikono miwili juu. Weka mikono juu kwa nini? Alafu niwaambie kitu kimoja. Hapa kati kumekuwa kuna vitu mimi nilisema nitaongea. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi sana kumtengenezea figisu. Uongo kweli? Uongo kweli? Kujaribu kumtengenezea baadhi ya vitu ili kuonekana kama kuna vitu yeye haviwezi, ili watu waingie wao wengine. Hapa hatoingia mtu mpaka muda wake atakapomaliza.
Samia again. Samia again.
Na mimi nitakuwa mwazi, sitozunguka kushoto wala kulia. Yaani mimi support yangu 100% nayo, kwa nafasi nilokuwa nayo mimi, kwa timu yangu, kwa taasisi yangu, kwa vyombo vyangu. Katika wakati kampeni zikianza niko naye asilimia bilioni 1. Yaani alipo mimi nipo. Lazima Washaongoza tofauti, ndio wameongoza baba zetu, wanko zetu wameongoza. Sasa hivi wakati wake lazima naye apewe muda aongoze, na sisi lazima tumuunge mkono. Lazima tufanyaje? Hiyo wewe kukubali yeye hatoweza, ni sasa wewe kukubali mama yako asingeweza kukulea wewe. Wewe unaamini hivyo? Yes, kwa na maana kuweza anaweza. Na kingine niwaambie dada zangu, mama zangu mliokuwepo, nyinyi nawategemea muwe watu wa kwanza kwenye kumuunga mkono, kwa sababu yeye anawawakilisha nyinyi na kuonesha kwamba mwanamke anaweza kuongoza katika ngazi ya juu. Sasa watu wakimtengeza figisu, na wewe ukiwa mwanamke au mdada ndo mtu wa kwanza umeenda mtandaoni kulivaa jambo usilijua na kuongea maneno ya hovyo, maana yake unaua ndoto za wanawake wengine kesho na kesho kutwa wasio marais au viongozi wakubwa. Unajitambua wewe? Sijui unanielewa, unanisikia? Position kubwa, nafasi kubwa, kila mtu pengine anakuwa anazitamani. Kwa figisu zinakuwepo. Sisi lazima tujitambue na tuelewe na tuwe watu wa kwanza kumtetea na kumpigania. Kweli sio kweli? Sisi tunajua wazazi wetu wamekutana figisu ngapi katika dunia. Sisi tunajua wakati mwingine mshua mwenyewe kabisa kama mshua unaona changu nampiga mama kweli mshikaji wangu.
Kweli.
Si unaelewa? Kwa sisi lazima tuwe watu wa kwanza, na kwa pamoja tukifanya hivyo matunda yake tutaendelea kuyaona. Yeye ni mtu fulani ambaye mstaarabu, hataki masuala sio kuleta ubabe, kumtumbua mtu amtie pressure, amuue mtu kwa hapana. Anakuambia tumia hekima na ustaarabu. Sasa sio kila mtu unataka akija hapa mkamate mtu amtie makofi afanye nini? Acha mimi. Kwa sisi wenyewe lazima tutumie hekima katika uongozi huu na sisi tutumie vizuri, si ndio? Kama unaamini kesho ni nafasi yako na utafanikiwa, weka mikono juu tuone. Kama unaamini katika maisha kila mtu anaandikiwa fungu lake na kesho itakuwa wakati wako, weka mikono miwili juu. Hao wengine ambao hawajanyanyua maana yake wamejikatia tamaa na maisha. Wamejikatia tamaa na maisha. Kama unaamini kesho wewe utakuja kuwa ndio Diamond, utakuja kuwa zaidi ya Diamond, utakuja kuwa wewe ndio Mama Samia, utakuja kuwa Mheshimiwa Halima Bulembo. Unaamini kesho nawe katika nchi utakuwa na nafasi kubwa, utapata mafanikio, weka mikono miwili juu. Alafu sema naamini kesho na mimi Mungu wangu atanifanikisha. Mwenyezi Mungu hajaniumba ili niteseke, lakini ameniandalia nafasi yangu, wakati wangu, na naamini kesho itakuwa wakati wangu, nami nitafanikiwa. Nataka niachie hii mashine, kama unaamini na utafanikiwa tuimbe wote, si ndio? Yes.